Nyamazeni, msikilizeni maneno ya Mwenyezi Mungu.
Twende.
Na ilipokwisha somwa, walirudi kwa jamaa zao wakiwaonya.
Hey. Endelea.
Inaendelea kusema,
Ehe.
niendelee tu hapa mwalimu.
Hapo hapo endelea.
Mtume 29 inasema hivi, chini yake inasema mtume kama alivyopelekwa kwa wanadamu
Hey. Mtume Muhammad kama alivyopelekwa kwa wanadamu
ndivyo alivyopelekwa kwa majini,
ndivyo alivyopelekwa kwa majini. Endelea.
kama Qur'ani nzima na hadithi za mtume
Hey. Safi.
zinavyoonyesha, lakini namna alivyokuwa akikutana nao hatujui sisi.
Twende. Hey. Hey. Endelea.
Inaendelea kusema tena, yakini tu kuwa, inasema hivi, tuna yakini tu kuwa akikutana nao na akiwafunza yaliyo juu yao.
Hey. Hey. Endelea.
Inaendelea kusema, na wakati mwingine wakitoa jawabu nzuri kuliko za binadamu.
Hey. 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 Endelea.
Inaendelea kusema kama pale waliposomewa Suratul Rahmani katika zile fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban, yani baa ipi katika neema za Mola wenu mnayoikanusha?
Hey. Hey. Ehe. Twende. Hey. Hey. Twende.
Basi kila mtu akifika kipande hiki walikuwa
Ehe. Kuna kenye nahitaji hapo. Subiri.
wakisema la shia amin.
Ndio. Endelea.
Inasema Rabbana nakadhibu falakan hamda, yani hakuna yoyote katika neema zako tunayemkadhibisha, bali tunashukuru. Inaendelea kusema mtume alipowasomea
Ehe.
binadamu hawakujibu chochote.
Hapo ndio kwenye pointi yangu. Endelea hapo sasa.
Mtume alipowasomea binadamu hawakujibu chochote.
Ehe.
Inaendelea kusema mwalimu, samahani kidogo, mtume akawataharisha akawaambia,
Hey. Aha. Sasa mtume akawatayarisha Waislamu, akawaambiaje?
ndugu zenu wa kijini, wa kijini, wa kijini.
Ndugu zenu wa mpe. Nimekosea wapi?
Sasa umeeleza vizuri kwamba wakati Muhammad alifunuliwa kwamba kundi miongoni mwa majini lilisikia Qur'ani ikisomwa, wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu ambapo inaongoza katika nini? Malizia shekhe.
Katika uongofu nasi tumeiamini.
Ehe,
Kwa hivyo majini wakaamini nini?
Qur'an wakasilimu Waislamu mandugu,
Wakasiri, wakawa Waislamu, na Waislamu wote ni madu. Kwa hivyo yeye ni ndugu ya majini.
kwa sababu mimi na wewe ni kiumbe. Anasema hivi, Mwenyezi Mungu ameeleza katika ile Sura Al-Baqara kwamba hiyo kwanza mwenyewe uliisoma, mwabuduni Mola wenu aliyewaumbeni nyinyi na waliokuwa kabla yenu ili mpate kuokoka. Yaani Mwenyezi Mungu ndiye aliumba wewe, akaumba mimi, akaumba paka, akaumba jini, akaumba Waislamu na kila kitu. Na baada ya kuwaumba hawa wote wanakuwa ndugu au dada iwapo watakuwa wote katika kitengo kimoja.
Unajua hiyo ni maneno yako.
Sasa sikiza, subiri, nimekupa muda ukaongea sana, ukatapatapa na aya nyingi sana.
Ongea.
Unajua kwanza hata nikumaliza tu maana masaa yangu yanaisha. Na nitaomba tupange siku rasmi tukekete haya mambo vizuri.
Umesema unaenda tu kesho peke yake.
Si kesho peke yake, na siku tatu. Na kesho ni Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa ni siku ya mimi kwenda msikitini.
Wewe utamaliza lini? Jumanne. Ah. Ijumaa, kwani msikitini unaenda una shida huko? Si msikitini unaenda alafu unatoka.
Kwa taarifa zako, mimi nina shughuli za kufanya pia, lazima nitafutie watoto wangu. Kwa hivyo siwezi tu siku zote zikaisha hivyo bila mimi kushughulika na mtoto.
Lakini siku ya Ijumaa, si ni siku ya ibada ama namna gani?
Sasa kwa ufupi nataka kabla nimalizie niseme hilo andiko. Kwa ufupi ningetaka mjadala uwe kwa siku mbili tatu, si siku moja. Sitaki.
Hapa tuko wiki mzima hapa.
Ndio nasema hivi, hata mkitaka mimi niwaalike Siogopi hilo, maana mimi nina uwezo wa kualika. Kwa hivyo ndio nasema hivi, baada ya hizi siku tatu, kuanzia Jumatatu, kama mtataka, mimi nawaalika tufanye tena mjadala pasina tatizo lolote.
Lini? Haya, hiyo tutaongea baadaye. Haya, ongea kenye ulikuwa unaongea.
Naam. Sasa hawa wote wanakuwa kwenye kitengo kimoja iwapo wanahusika kufanya kitu. Walimsikia Muhammad akisoma Qur'an, wakasema tumeamini na hatutamshirikisha Mola wetu na chochote. Na kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu ndiye akateremsha Surati An-Nas, sura ya mwisho. Naomba Sheikh wangu asome.
Sema ninajilinda kwa Mola wa watu, mfalme wa watu. Wacha niwasomee moja kwa moja wasije wakasema natoka kwenye kichwa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema ninajikinga kwa Bwana mwenye kuwalea, mfalme wa watu, mwabudiwa wa watu, na shari ya mwenye kutia wasiwasi, mwenye kurejea nyuma, atiaye wasiwasi nyoyoni mwa watu, ambaye ni katika majini na watu.
Kisha ili Mwenyezi Mungu kudhibitisha katika ulimwengu, watu wasije wakafikiria namna unavyofikiria kwamba Mwenyezi Mungu alipotuma majini kwa Muhammad ama alipowatuma ili wapate habari zake kwamba wanaabudu wanawaabudu ama wanahusiana katika ushirikina na kuwasaidia katika maasi. Mwenyezi Mungu akateremsha sura Kafirun, sura ya 109. Soma Sheikh.
Suratul Kafirun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema enyi makafiri, siabudu mnachoabudu nyie, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu, wala sitaabudu mnachoabudu, wala nyinyi hamtaabudu ninayemwabudu. Nyinyi mna dini yenu, nami nina dini yangu.
Sasa hapa Mwenyezi Mungu anampa Muhammad habari kwamba aseme yeye haabudu kile ambacho kwamba majini wasiomwabudu Mwenyezi Mungu na watu wasioabudu Mwenyezi Mungu, yani kwa mfano waganga na kadhalika, ambao wanashirikiana kwa kufanya ukafiri wao. Wao wanaabudu shetani, na Muhammad naye anaambiwa kwamba sema, mimi siabudu mnachokiabudu, wala nyinyi hamkiabudu ninachokiabudu.
Na nikitoa andiko mnaabudu majini.
Naomba msubiri nimalizie. Mna dini yenu nami nina, naomba utoe andiko lako.
Dini yangu. Mimi naomba nitoe andiko Waislamu nyinyi, si wengine. Nyinyi mko hapo mnaabudu majini. Nitoe 6:41, piga mchuzi wake. Bado hiyo farsi. Hiyo tena inakauka hivyo. 6:41, piga mchuzi wake.
6:41 sababu nuzulul aya
Sasa natoa andiko Waislamu wanaabudu majini. Saa hii tu chavakari. Soma. Inasemaje?
inasema hivi mwalimu, 41 sababu nuzulul aya.
Inasemaje? Inasemaje? Haya.
Haya yanaonyesha kuwa
Hebu naomba msikilize hiyo. Haya inaonyesha kuwa
makafiri wa zama hizo
makafiri wa zama hizo
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi.
kuliko Waislamu wa zama hii. Tukisema Waislamu wa zama hizi, si ni hao wako hapo?
Ndio wanaoomba
Endelea. Nini? Kumbe Waislamu wa zama hizi wanaomba nini?
mizimu na makaburi na majini.
Mpe.
Mwanzo naomba unieleze ni aya ama hii ni tafsiri yake.
Hiyo inaitwa sababu nusuru ya aya.
Haiwezekani katika Qur'ani. Soma aya, wacha kusoma maelezo.
Hebu hiyo maneno mwalimu wangu, hiyo maneno iko kwa Qur'ani ama iko kwa Biblia?
Mwalimu wangu, nataka aseme mbele ya watu kuwa hii, je, Qur'ani kila sura iliteremka na sababu nuzul ama haikuteremka?
Yaongee adanganye tu. Kila aya iko na sababu nusuru yake.
Sikiza ndugu yangu, sikiza kwanza,
Nasikia.
usitapetape. Tulikuwa hapo katika kusubiri. Sikiza aya kwanza. Hii ni wameeleza maelezo ya 40.
Na 41. Kwa hivyo nataka asome aya yenyewe kwanza, kisha uifasiri unavyotaka.
Ayampe asome. Mimi sifasiri na siwezi kuongeza neno kwa Qur'ani. Na ndio naona Kenya hii Waislamu wote ambao ni wasomi wanajua, hata ukienda Nairobi ama Muislamu wowote akadhubutu akachukua kitabu yangu hapo, hata mimi sitamuitiza yeye, ataitizwa na Waislamu kutoka Nairobi, atarudisha kwa sababu anajua siongezi, nasomaga vile Qur'ani imeandikwa. Soma hivyo wanataka.
Inasema bali yeye ndiye mtakayemuomba, naye atakuondoleeni mnayoomba, kukuondosheni akipenda, nayo ni yale ya kiduniani, si ya kiakhera.
Ehe, ndio. Hey, safi. Hey. Ehe. Ndio. Hey. Umemaliza?
Inaendelea kusema na mtasahau
Ndio. Hey.
mnaowashirikisha na Mwenyezi Mungu.
Hey. Aha, hiyo imekwisha.
Sasa katika aya tu, kando na ufasiri unavyofikiria, wapi imeingiliana na habari hizi?
Mpe huyo. Kwanza kitu ya kwanza, kila aya ndani ya Qur'ani ina sababu nusuru ya kuteremka. Sasa hiyo sababu nusuru ya kuteremka ndio tunasoma soma kwa nini iteremka?
Inasema haya yanaonesha ya kuwa makafiri wa zama hizo walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza ya Mwenyezi Mungu kuliko hawa Waislamu wa zama hizi wanaoomba mizimu na makaburi na majini.
Hey. Hey. Walikuwa juu kuliko wasema wanafanyaje? Hey. Hey. Inakauka. Sasa hiyo hakuna kachubari wala roiko, inakauka hivyo.
Sasa tulia sasa nikuonyeshe wanazungumzia wakina nani. Na aya mbili ndio namalizia nazo, maana wakati wangu pia umeenda.
Unajua nini? Wewe nilikupea muda na mimi kuna kitu moja nilisikia ukiongea, nilikuwa nataka nizungumzie, alafu nikupe muda umalizie. Ninasikia ukisema hivi, Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad, yaani ni kana kwamba hiyo Qur'ani ni Mungu ameteremsha. Ni kama